Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ripoti inatokea mkoani Tabora ambayo inahusu mbio za mwenge kitaifa. Tarehe 13 mwezi wa 7 mkoa wa Tabora utapokea mwenge wa uhuru ukiwa unatokea mkoani Shinyanga.
Mkoa wa Tabora tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 2021 ukitokea mkoa wa Shinyanga, ambapo Mwenge wa Uhuru utapokelewa katika wilaya ya Kaliua, tarafa ya Kashishi, kata ya Kashishi, kijiji cha Kashishi, katika viwanja vya shule ya msingi ya Kashishi. Katika mkoa wetu wa Tabora tunatarajia Mwenge wa Uhuru 2021 utakimbizwa kwa jumla ya kilomita 2050. Utazindua, utakagua na kuweka mawe ya msingi na kufungua miradi mbalimbali ya maendeleo, miradi ipatayo 37. Utakuwa na jumla ya gharama ya shilingi bilioni 37 milioni 900 laki nane sabini na sita na 461 na senti 33 fedha za Kitanzania, ambapo mchanganuo wake ni kama ufuatavyo. Serikali kuu wametoa jumla ya shilingi bilioni 35 milioni 70 milioni 794 laki tisa themanini na mbili shilingi 181 na senti 40. Halmashauri ni shilingi milioni 963 na 1,073 na senti 43. Mchango wa wananchi ni shilingi milioni 142 laki nne sitini na mbili na mia nne na kumi. Wahisani na wadau wa maendeleo ni shilingi bilioni 1 laki nne na thelathini na shilingi 137. Kwa hivyo jumla ni shilingi bilioni 37 milioni 900 laki nane sabini na sita na mia nne sitini na moja na senti 83. Na katika fedha hizo mchanganuo wa miradi ambayo Mwenge wa Uhuru utapita kuzindua, kukagua na kuweka jiwe la msingi ni pamoja na miradi ya maji, kutakuwa na miradi ya elimu, lakini vile vile kuna hospitali na barabara, na kutakuwa na miradi ya kiuchumi. Kuna kiwanda cha usindikaji wa mazao ya nyuki na asali, lakini vile vile kuna eneo la ukaguzi la kuona shughuli mbalimbali za ufugaji wa nyuki na utalii wa nyuki. Kwa hivyo viongozi wa Mwenge watapata fursa pia kupanda miti, lakini vile vile kutundika baadhi ya mizinga katika maeneo mbalimbali ya hapa Tabora katika shughuli za ukaguzi wa miradi hiyo. Kwa hivyo shughuli za mkesha zitaendana vile vile na vikundi vya burudani na elimu ya masuala ya malezi, elimu ya masuala ya lishe, uchangiaji wa damu, masuala ya malaria pamoja na vita dhidi ya ukimwi na madawa ya kulevya. Ndugu wanahabari, napenda pia kutumia fursa hii kuendelea kuwakumbusha wananchi wenzangu na Tabora kwa ujumla kuchukua tahadhari kubwa ya ugonjwa huu wa COVID-19, yaani uviko 19, katika maeneo yote na shughuli zote ambazo mwenge utakuwa unapita. Tunaomba sana muvae barakoa na mtumie vitakasa mikono ili basi kuweza kujikinga na gonjwa hili la corona, lakini vile vile kunawa maji mikono kwa maji yanayotiririka. Ndugu wanahabari, napenda kutumia fursa hii kuwakaribisha tena wananchi wote wa mkoa wa Tabora kushiriki kikamilifu katika mbio hizi maalum za Mwenge wa Uhuru 2021. Mwenge wa Uhuru katika mkoa wa Tabora utakabidhiwa mkoa wa Singida kama nilivyokushaeleza tarehe 20 mwezi wa 7 2021 katika wilaya ya Iramba, kata ya Malindi na kijiji cha Mseko kwenye viwanja vya wazi ukitokea katika wilaya ya Igunga.